Basi hiyo hapo ndo Dragon Gate. Tunasonga mbele katika sehemu ya pili. Yes, kabla ya kusonga mbele zaidi, hebu tupate kitu kidogo hapa.
Chochote unachokifanya maishani unahitaji matokeo. Fetilicious kiboko ya vitambi ina matokeo makubwa kwako kwa unene uliopitiliza na vitambi visivyo vya kawaida. Usikubali kitambi kikutese. Itengeneze afya na shepu ya mwili wako kwa kutumia dawa kutoka Fetilicious kiboko ya vitambi. Ni za asili kabisa, zitokanazo na majani, miti na matunda fresh. Zimesaidia wengi na zimewapa matokeo makubwa. Ni zamu yako sasa. Oda mzigo wako popote utaupata. Cheki na Fetilicious kiboko ya vitambi kupitia namba 0767 72 87 64 na wamesajiliwa na kutambuliwa na TFDA.
Basi pia wanapatikana Arusha pale kwa haraka haraka pale Keflaziz ndo ofisi zao zilipo maeneo hayo, piga hizo namba hapo. Lakini pia wanapatikana Iringa kiurahisi zaidi, ila zaidi hapo unaweza kuwapigia simu, wanakusafirishia na magari, ndege, meli, popote ulipo unaipata dawa safi kabisa na huduma zao bila tabu. Tusonge mbele zaidi. Basi hizo ndizo taarifa ambazo binti amekuja kukutana nazo ghafla tu baada ya kufika eneo hili hapa, kwamba haruhusiwi kuhusika na lolote kwa sababu kitengo kizima cha NSB, National Security Bureau, wamehusishwa kikamilifu, haswa kiongozi mkuu ni director ambaye ni baba yake. Swala kuna waziri mkuu ametekwa nyara, babake na binti kajeruhiwa vikali na sasa anapelekwa hospitali. Pamoja na hayo bado anamhusisha.
其实已经接管，
Kwa kiongozi wa kitengo cha CBI, yani Criminal Investigation Bureau, wanamuita Mr.
没有。
Kaun Shanki, alimzuia binti.
做的，不管你。
Binti ambaye fuata biashara zako.
张石总，
Ndo anampa taarifa kwamba waziri mkuu ametekwa nyara na katika mlipuko uliweza kujitokeza, baba yako anahusishwa kikamilifu pamoja na kitengo kizima cha National Security Bureau wamesitishwa kufanya chochote katika mpango mzima huu. So hata wewe pia kwa kuwa ni agent miongoni mwao, kwa hahusiki kwa jambo lolote, bado wote mko chini ya upelelezi mkali wa serikali. Kwa serikali imekiweka kitengo pembeni, kikaletwa kitengo kingine cha kufanya uchunguzi wa kina kuhusu swala hili na kuwachunguza wengine wote wanaohusiana na kitengo cha National Security Bureau. Da, I say. Binti alijisikia vibaya sana. Lakini ndio hivyo. Sasa tunakuja hapa. Sasa hapa ndipo mipango yote ilipopangiwa. Yaani utaratibu mzima wa mlipuko ulianzia hapa. Ili jaribio dogo najaribisha la mezani. Ilikuwa hivyo. Mlipuko ukatokea.
老板娘，
Sasa bosi, jamaa anamuuliza bosi, vipi mbona unawaza sana?
那么久的时间
Imekuchukua muda mrefu sana kulifikiri hili jambo. Anasema da.
36分钟。
Masaa 36 sekunde ndo hizo, nimepitia mafaili 7,000 na kichwa kimechoka kwelikweli.
啊，老人家有什么指示？
Nini shida? Binti huyo anamuita boss lady.
走了我们以来最。
Anasema mission inamchanganya sana, inaweza ikachukua nafasi kubwa sana kwenye kitengo chao cha Dragon Gate. Hajawahi kukutana na mission ngumu kama hii. Kuna vitu vina mix. Lakini akaambia old man, usijali. Tujiandae kwa jambo lolote linaweza kutokea. Yaani issue ni nzito. Kuna jambo kubwa linaweza kutokea muda wote. Kwa mission nzima kutoka kwa waziri imehusishwa na Dragon Gate. Sasa binti alipopata habari babake amehusishwa kwenye issue na hali yake ni mbaya, anapelekwa hospitali, ilibidi afanye utaratibu wa kujua ni hospitali gani na ilikuwaje. Sasa mzee anapelekwa hospitali, lakini pia yuko chini ya usalama wa askari wa CIB. Anachungua, kishapona tu mzee anahusishwa moja kwa moja. Atuambie waziri mkuu yuko wapi, maana ndio alikuwa kamanda mkuu, alafu anahusishwa. Kuna viashiria vya kuonyesha anahusika. I said, baba anasema binti yangu Muyu, naomba umefanikiwa akaambia mtafute jamaa anamuita Ahan. Ahan ndiye atakayeweza kukusaidia katika mission hii. Ahan ni kijana ambaye ni mpenzi wake na binti na alilelewa na mzee huyu. Ndio huyo ambaye yuko mafunzoni. Sasa anapewa huyo ndo atakayeweza kumsaidia. Anaonya usubutu, uruhusiwi kumgusa huyu mzee, ni mhalifu. Hupaswi kumgusa tena. Ni onyo kali. Binti amtafute huyu jamaa, na baba alimpatia kikaratasi kilichoandikwa Dragon Gate A42, Dragon Gate 42.
Kuelewa baba yake alikuwa na maana gani, lakini alimtaka pia mtafute kijana anamuita Ahan, ndiye atakayemsaidia katika maisha hii. Tunasonga mbele, bado tuko poa. Hiyo ni utangulizi tu, mashine smart hii hapa.
你给我走开！
Sasa
走！
那我把晚餐
binti ulinzi huu wa CBI hajauzoea, amejikuta yuko huru kabisa. Mtoto wa waziri mkuu. Waziri mkuu kapotea, binti kakiwa ulinzi mkali, hata chakula hataki kula. Huyu ndo chief commander wanamuita Mr. Kawashanki, anapewa taarifa mkuu, binti bwana amekataa kula, ndio hivyo fujo nyingi.
全不愿意。
我知道了。
Kawashao
喂，是我。
ndio Kawashao anazungumza. Alipiga simu mahali, basi ilibidi aitwe sasa. Bibi Moyo ndo anaelewana sana na bibi Aishi, mtoto wa waziri. Akata anamtazama pale kitandani, kumbukumbu hii inamjia tena. Anamuonea huruma binti hivyo hivyo kama alivyokuwa akimuonea huruma kijana mdogo fulani ambaye alishakuwa naye utotoni. Nadhani bila shaka ndo huyo wanamuita Hao Hin. Wanamuita Hawan Han.
到底发生什么事了？
Nini kimetokea? Ama kurupuka nasema Ginsang, naomba nisikilize.
首相
Waziri, baba yako amepotea.
爸失踪？
Baba yangu amepotea?
怎么可能？
Inawezekanaje? Akaambia sifahamu.
发生，车子又冲进
Ni baada tu ya mlipuko kutokea, basi babako akapotea.
安排
Na sasa polisi waendelee kumtafuta. Hii ni kumbukumbu pia nakumbuka wakati huo alishamweleza mengi binti anatoka.
这个爆炸，还有绑架，
Mlipuko ulipotokea babako akatekwa nyara, lakini babangu anahusishwa kikamilifu katika issue hiyo.
看起来
Kwa hiyo yuko chini usimamizi mkali wa serikali na angalau wakati ule bado ni mgonjwa.
注意力。不过，
Hili jambo linamuumiza kichwa hata naye pia. Baba amehusishwa kwenye issue, ye mwenyewe hana kazi.
各位插播，
Baba mgonjwa, waziri mkuu kapotea.
早上体
Television zikawa zinarusha habari nchi nzima.
又不明，刑事局已经加派鉴识人员进驻，
Kwa Criminal Investigation Bureau wamepewa jukumu zito la kufuatilia kuhusiana na mlipuko ulioweza kujitokeza katika ofisi ya waziri mkuu.
无法。发言人
Wanasema pia waziri mkuu yuko salama isipokuwa alijeruhiwa. Yaani sasa ni uongo wa habari katika hali ya kutokuleta machafuko, kwamba hataweza kuhudhuria mara kulikuwa kuna maafa yatakayofanyika siku tatu baadaye. Kwa waziri hataweza kufika kwa sababu ya hali yake. Kwa hiyo wakawa wanajaribu kutoa zile taarifa kwa sababu ya hali yake atakuwa chini ya uchunguzi maalum, ila waziri salama ana tatizo, lakini katekwa. Kiongozi wa nchi kutekwa si swala kurupuka na kusema tu.
有消息指出，这次的
Lakini muhusishwa mkuu wa issue ya mlipuko ulioweza kujitokeza ni Chief Security wa kitengo cha NSB. Kwa mpaka sasa yuko mikononi mwa polisi, ingawa yuko hospitalini. Akipona tu basi ana jukumu zito la kuielezea nchi na wananchi na serikali kwa ujumla habari ya kutoka kutekwa kwa kiongozi wa nchi. Hii inamchanganya binti, anakuta ile karatasi Dragon Gate baba alimpatia.
如果
Manake baba alikuwa na maana fulani kumwelekeza kule Dragon Gate. Yaani mzee kuna kitu anafahamu. Sasa binti anauliza Dragon Gate napajua. Kuna nini huko?
他是指龙门商城背后。
Alishasikiaga taarifa hizi kwamba Dragon Gate ni mahali ambapo wana kama underground, manyambisi, manyamera, kule kunafanyika biashara zote mbaya. Ina maana kuna mahusiano makubwa na ili tukio la waziri mkuu.
首相官邸爆炸案，目前
Habari zile zimetapakaa kila mahali. Hata wakati ule huko Dragon Gate katika ofisi yao, walikuwa wanaangalia kwenye TV.
保护首相的
Boss Lady kwa sasa kuna kikosi kimoja kimekuja hapa kinataka kufanya biashara na Boss Lady.
这里看你看电视的吗？
Bwana, sisi hatujaje hapa pumbavu kuangalia televisheni yako Boss Lady. Kusikisikiliza habari za kijinga. Wewe mwanamke,
就是不懂得轻重。
hivi unajua cha muhimu kuliko vyote sio kutazama TV. Muhimu kuliko yote ni kufanya majadiliano. Hichi ni kikosi cha wauni wa mtaa. Wanamfokea Boss Lady. Nafikiri wanataka kufanya makubaliano fulani. Ngoja tufahamu.
现在什么情况？
Huyu mtoto wa kike vipi?
大买卖，这么关心啊？
Sikiliza Boss Jin.
生意你看不上眼。
Kama sikiliza, wewe unachogopa ni kitu gani?
怕我
Naogopa?
我有什么好？
Mimi siogopi kitu. Yaani siogopi mbinguni wala peponi wala kuzimu.
赶快，
Nachoogopa mimi nataka tufanye biashara haraka.
随便你开呀！
Sema gharama yote unaitaka. Huyu jamaa anamuita Aniki.
看起来
Ndio kimkuu hichi kikosi cha hao wahuni.
迷人哦，
Binti ambaye Aniki na wewe naye, eh? Biashara gani unataka kufanya na mimi?
在你的老大面前，是不是也是这么威呀？
Binti anajua kuwalaghai wanaume. Sasa huyo Anikie ni wahuni ambao wana zile mishemishe za mjini. Kitokea issue kama hii, wanatafuta pesa kupitia njia hii. Wakajua moja kwa moja waziri mkuu, issue waziri mkuu binti atakuwa anajua. Wanataka wahusishwe katika mishemishe ili wapate chochote.
别的，跑来我们这里找人了。
老板，我们关够紧了，就是有些自己钻进来的，不知道怎么办呢。
那你说该怎么办？
Aniki, wewe nenda bana, hamna chochote hapa tutakachokifanya. Wewe nenda.
看你多嚣！
Unanitania akachomoa pipe. We. Wekewa panga wewe. Ndo utani gani huu? Akaambia usisubutu.
虽然很好，
Unajifanya skills kubwa eh?
但我不会失手。
Ukifanya kosa topo shingo, unawaambia watu wako weke silaha mfukoni. We, wekeni pipe mfukoni. Kikosi cha wauni cha Aniki.
你也不要乱动啊！
Sisogea kamba sasa Aniki ni hivi.
冷不冷啊？
Usio kama mtoto mdogo.
不说，
Chakula kijaiva na kikimbilia tu.
要麻烦了。
Sitaki taabu sana. Unapokuja hapa lazima ujue pia heshima ya hapa.
好大的胆子！
Nikakupasua ubongo. Mzee akajamani, fujo iishie hapa. Haya, uwe na heshima ukija hapa wakati mwingine.
放了他。
Mwacha aende.
没事。
Okay.
不会，
Jamaa suruali ilishashushwa siku nyingi sana.
我会再
Haina shida, nitarudi tena. Aniki umesahau pipe yako.
走啊！
Twendeni. Wanafujo kweli kweli.
关于这一次的爆炸案，我们
Basi kulingana na mlipuko ulioweza kujitokeza, television zinatoa habari. Kuna mtu anahusishwa.
刀子那么快？
Katajwa mzee Kiyun Kizan.
等一下，这医生坏了，我怎么办？
哇，还好我反应快，要不然黑人疯起来谁拦得了？
老板，这次老板，
Bana, kuna makosa madogo yalifanyika katika mission.
下次
Sasa mzee anasema ili jambo lisije likarudia tena.
好了好了好了，
Ingawa sisi tunajiamini tuko salama sana tunapokuwa huko. Akamba ni issue ya Aniki. Haina shida hii. Sasa kuna kijana mmoja walikuwa wanamuita Fangbao, miongoni mwa agent wa NCB. Kumbe naye alihusika katika kumuuza waziri mkuu. Ana mangeo. Bibi anauliza vipi?
查了还摆什么架？
Upasi kuwa undercover tena kwa sasa.
卧底警察
Kwa nini? Imekuwaje? Anasema
了，你卧底在国威企业的身份，
huwezi kuwa undercover tena kwa sasa hivi kwa sababu umeshafahamika.
如果你想保护自己，
Kwa ajili ya kuilinda familia yako na kila kitu ulichonacho inabidi ubaki kuwa hapa sasa.
别回去当
Huwezi kurudi tena, umeshajulikana, huwezi kurudi kuwa askari tena. Fangbao.
纸袋里是你新的身份，你就。
Basi hiyo ni bahasha ambayo ina ujumbe wa kukubadilisha, yani utambulisho wako mpya, utajulikana kwa jina jingine, kwa namna nyingine, kwa usalama zaidi.
我真的当
Bibi jamaa anasema na maana siwezi kuwa askari tena, kama ndio hivyo huwezi kuwa askari tena.
进来了有金相遇的人，
Umeshaingia hapa Dragon Gate, basi umeshabadilika. Na maana Dragon Gate umejihakikishia huko serikalini wana watu wao. Jeshi la polisi wana, yani kila sehemu wana watu wao ambao wanawatumikia vizuri tu, ni kama vile serikali inayojitosheleza.
也没。
Kwa hiyo wanafanya mambo kama serikali ya pili bila tabu. Sasa tunakuja kwa vice makamu wa waziri mkuu, msaidizi wake. Anasema swala la kutekwa kwa waziri, halafu umetulia tu, waziri mkuu kapotea eti. Anamueleza sasa bwana Chief Shang King, anasema ni kweli mheshimiwa, na tumesha take nafasi, kwa hiyo tunajitahidi, tupe nafasi.
已经尽全。
安全局长这个位置，
能让你有把握找到线索。
Kwa kuwa umeshachukua nafasi hiyo, itumie vizuri sana.
还没有发现任何与首相失踪，
Kupotea kwa waziri mkuu, kuna baadhi ya watu tulitegemea tungeweza kuwahusisha pia. Si kila mtu katika ile timu anaweza kuwa ni mtu mbaya.
将来这件事，
Anajaribu kutaka kumtetea mtu fulani miongoni mwa watu walio katika ile timu iliyohusika kutekwa kwa waziri. Anamueleza sasa msaidizi wa waziri mkuu. Tunaweza kusema kwa huku kwetu ni makamu wa rais.
康，不是我，也不是你。
谁都行，但不能
Watu wote wanaweza kuhusika, lakini Moyu hawezi kuhusika. Moyu anasema yule binti mtoto wa kiongozi Kiunkiza.
女儿。
Akaamba huo ndio udhaifu wako mkubwa sasa. Kuwaamini watu kwa sababu ya maneno yao au matendo yao pasipo kufanya uchunguzi.
之外的，
Kila mtu katika kitengo cha National Security Bureau wamehusishwa katika mission hii.
放手。
Sasa wewe fanya uchunguzi, fanya utakavyoweza imradi mission ikamilike ya kupatikana kwa waziri mkuu, huku akiwa ameficha siri hii.
没有，奇怪，那做
Sasa tunakuja kwa boss lady. Boss lady anasubiri maagizo.
前安全局长邱启贤目前正式由涉案关系人转为涉案。
Wakati habari zile zimetajwa kila mahali, ofisi nzima imebadilishwa. Asubuhi binti akaja ofisini kama kawaida, akijua ataendelea na shughuli zingine. Akafika pale akapewa taarifa, wewe ama kuna faili na cheki hapa, kuna kesi naifuatilia.
资料03，
Kaambia uruhusiwi sasa hivi.
还有一个，
Kuna nini kingine? Anasema ndo hivyo.
我们都被停权了，
Yaani hapa mamlaka ni nyingine kabisa. Security Bureau ndo anachunguza kila kitu hapa. Kwa hiyo sasa hivi inabidi upumzike tu, usifanye chochote mpaka mtakapothibitishwa hamuhusiki.
而且上
Kwa hiyo ni kitengo kizima hichi.
那个狗
Kile kikosi chote kimewekwa pending mpaka wahakikiwe. Kwa hiyo binti alifanya makosa kuingia. Akutana na askari huyu ni wa CIB. Naomba kitambulisho chako na vyote vinakufanya kuonekana kama askari. Kwa hiyo nakabidhisha pale. Kuanzia hapo sio askari tena mpaka pale mtakapohakikiwa kwamba mko sawa. Wanamuita Super Brian, bibie Moyu.
自己管好自己的事情就够了。
Okay, dili na biashara zako eh. Kiona vipi kafungua kibanda kikubwa, endelea kuuza matunda, maisha yanaweza kuendelea. Swala la kiaskari liweke peni. Binti ametoka pale anasikia maumivu.
办，
Anamkumbuka kijana Hawaii. Angelikuwepo Hawaii basi mama angeenda safi. Kama Shenking anaamini kabisa binti ahusiki.
莫雨，
Alimfuata Moi na maana anamjua mapema. Akama nalo jambo alikutaka kukwambia. Huyu ni chifu wa hichi kitengo sasa CBIB.
我劝你不要插手，你居然跑
Nilikueleza toka awali usiingiliingilia mambo kwa sasa hivi. Kwa nini unataka kunisikia?
请你放手。
Binti amba tafadhali naomba niache.
我说
Nimesema hivi, naomba niache.
说，
Anaomba nisikilize kwa makini.
你知不知道现在被
Upo katika kuhisiwa. Hebu acha mambo yote tulio kwa sasa hivi.
相信我，
Ingawa mimi nakuamini, basi na wewe niamini pia. Binti ambaye nimekuambia niache.
这个案，
Sihitaji msaada wako, sihitaji msaada wa mtu wote.
我再说一次，
Ambaye nimesha kueleza.
从现在开始，什么事情都不用管。
Kuanzia sasa usipate kuogopa, usiogope lolote kwa sasa hivi. Uchunguzi utaenda safi, waziri mkuu atapatikana, babako pia atatoka kwenye issue. Najua wewe na babako mhusiki, ingawa serikali imeshaamini hivyo.
你无权这么做。
Kwani sisi tunahusishwa? Kama ndio hivyo, mlipewa majukumu yamedondoka mikononi mwenu, hamna sababu ya kukwepa hili.
他只是个嫌疑犯。
Kwa hiyo inabidi tu tulie. Binti anaaminika kwa kiasi kikubwa, lakini shida ni kwamba ni mtoto wa baba ambaye ndo anahusika kwa kiwango kikubwa zaidi kwenye issue. Kwa hiyo ndo maana hakutaka kumhusisha, ingawa jamaa anatamani ampe support ndogo kuhusu hilo. Da, kwake ni kesi hiyo. Ni sehemu ya pili tu, tunakwenda katika sehemu ya tatu ya mashine smart hii hapa.